Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Chama cha aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kimeweza kuachilia habari mbaya ambayo imetingisha ikulu ya Kenya. Kabla nizame kwa undani, kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla ya kuweka hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba tu mkaweze kutupea a like katika kanda hii, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, naomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili kupata kanda pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na uponyeze kengele kiko hapo kando. Karibu, asante kwa kutii ombi langu na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu. Naomba tusikize hii sauti ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee, chama cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tusikize katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni vile anasema kuhusiana na muungano wa Raila Odinga na William Ruto.
We negotiated the composition of IEBC. Tukasema Azimio will be given X number of people to select. KK will be given X number of people to select. Raila alikuwa na sisi Azimio, na tukakubaliana kupitia kwa Raila members wetu wa Azimio watakuwa ni akina hawa ama ni namba hii, naye Ruto yake pande hii. Sasa Raila na Ruto wameenda pamoja. Hiyo IEBC kuna mna gani? That's already a compromise. Na chama kama Jubilee ambacho kiko na 7.1 million voters, registered voters, we do not have an opportunity to have somebody. Guy juu ya gari tu, juu ya gari. So Raila has now joined so that he can buy another, they can buy another car. Yeye pia atokeze kichwa wapi? Juu ya gari. So that's all William knows. Since 2013 kichwa ya Ruto imekuwa juu ya gari. He doesn't know what a desk. Ile desk anajua kukalia ni ya Biden tu kule Ulaya. But hapa locally he has never sat behind a desk. Try and solve the problem for Kenya.
Jeremiah Kioni, na leo sio mara ya kwanza mimi kusema ya kwamba chochote anazungumza Uhuru Kenyatta anakijua, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa chama hicho cha Jubilee. Amesema ya kwamba wakati Raila Odinga alikuwa katika mrengo wa upinzani walikuwa sawa, lakini baada ya yeye na wale ambao walikuwa katika mrengo wa upinzani kusema ya kwamba rais wakati huo waliweza kudai kwamba Rais Ruto hakuna vile ataleta maendeleo, kwa sababu walidai kwamba kazi yake ni kukua juu ya magari, na sasa hivi kuungana kwake na Raila, hiyo ndio kazi wanaenda kufanya, na kusema ya kwamba hawatasaidia Kenya ila tu kununua magari na kujitangaza hapa na pale, kampeni kila wakati, wala sio kufanya maendeleo. Now, I want to put this into perspective so that to understand how politics works in this country, Kenya. Kwa nini Jeremiah Kioni anazungumza hivyo na kuzungumzia chama cha Jubilee? Point number 1. Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni na watu wote katika mrengo wa upinzani hawana furaha kamwe kwa Raila Odinga na vile ameenda aende akiendanga, kwa sababu hata ikifika kabla ya uchaguzi ujao, ikiwa Raila Odinga ata resign kurudi katika mrengo wa upinzani, hatapata nafasi kwa sababu ameweza kuwasaliti kwa kile ambacho anasema ya kwamba Raila Odinga aliweza kujiunga na serikali bila kuwafahamisha wale ama viongozi wa vyama vya kisiasa mbalimbali ambavyo vilikuwa katika mrengo wa upinzani, kumaanisha wameachana naye kuanzia sasa hadi mwisho. Namba 2, wamesema ya kwamba kuungana kwa Raila na William Ruto hakutakuwa na usawa haswa katika uundwaji wa tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC, kwa sababu wakati huo Raila Odinga aliweza kupropose watu fulani katika uundwaji wa tume ya IEBC na wengine Wakatolewa kutoka upande wa Mheshimiwa William Ruto, na sasa wameungana pamoja. Hakutakuwa na uwazi katika uchaguzi ujao vile wameweza kukili. Hiyo inamaanisha huenda hata sasa hivi waende wapinge uamuzi wa wale ambao waliweza kuteuliwa kuunda kamati ya IEBC. Kumaanisha kufikia sasa hivi kukuwa na tume ya IEBC kutachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu na vile mambo yanaenda sio haraka kupata tume ya IEBC. Unajua penye tupo sasa hivi kuna shida, kwa sababu kuna baadhi ya wabunge ambao wameaga dunia. Hata mwingine aliweza kuzikwa wiki jana, ambaye ni Malulu Injendi wa eneo bunge wakilishi la Malava. Tulimuona Opiyo Wandayi aliweza kuteuliwa kuwa waziri, na sasa hivi hamna mbunge katika eneo bunge lake. Kuna baadhi ya wengine ambao waliweza kuaga dunia, kuna wengine wawakilishi wodi, kuna baadhi yao wameweza kuaga dunia. Kumaanisha sasa hivi kuna ukosefu wa viongozi wa kutosha, haswa wale ambao wameaga dunia na wengine kukabidhiwa kazi katika serikali ya Kenya Kwanza. Kumaanisha kuna changamoto haswa katika uundwaji wa tume hii ya IEBC. Mchakato wa kuunda tume hii uliweza kuanzishwa na Rais William Ruto, na we were expecting to have IEBC in place actually before June this year. But vile mazungumzo ya Jeremiah Kioni yapo, inamaanisha ya kwamba huenda sasa wapinge, kwa sababu watu wale ambao waliweza kupendekezwa chini ya uongozi wa mrengo wa Azimio, Raila Odinga akiwa mmoja wao, waende wapinge, waseme nyinyi mmeungana pamoja, hakutakuwa na uwazi, sasa tutaanzisha mchakato wa kuwa na makamishena wa IEBC upya. Hii inaenda kuchangia ama kuchelewesha uundwaji wa tume ya IEBC. Hayo ndio nimeona na kuyatoa katika matamshi yale ambayo Jeremiah Kioni aliweza kuzungumza yeye mwenyewe. Na chochote anazungumza inamaanisha usimamizi wa chama cha Jubilee wanaelewa, wamekubaliana ni kipi ambacho watasema, na wamesema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe. Candidate wao ni aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i ikifika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kumaanisha wamejipanga, na mrengo wa upinzani unaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba wameweza kutoa ama kushinda uchaguzi ujao. What do you think? Niandikie katika sehemu ya maoni ikiwa unaona mrengo wa upinzani unaweza kushinda Raila Odinga na William Ruto 2027. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, pendekezo ama ninaomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante, nashukuru. Bye bye.